Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Naam, kumekuwa na mitizamo tofauti juu ya ukweli kuhusu nguva. Wapo wanaomfananisha na msichana mrembo ambaye upande wake wa chini ni samaki. Lakini mnyama aina ya nguva ambaye watu wamekuwa wakimweleza katika namna tofauti tofauti, na endapo mazingira ya bahari yataendelea kuchafuka, kuna uwezekano mkubwa wa kiumbe hicho kutoweka. Hii habari ya kiumbe kinachoitwa nguva ni kweli yupo, ila ni samaki tu na sio kweli kuwa ni nusu samaki nusu mtu. Picha zote za kiumbe hicho unazoziona ni za kutengeneza. Nguva ana rangi ya kijivu na umbo la mwili wake ni mnyoofu na uso wa umbo la nguruwe. Awapo katika maji hutoa kichwa chake juu ya maji kuvuta hewa kwa kutumia mashimo mawili ya pua yaliyopo upande wa juu wa kichwa chake. Nguva ni mnyama anayezaa na kunyonyesha kama walivyo wanyama wengine, na wakati akinyonyesha husimama na kukumbatia mtoto wake, hali inayoweza kumfanya mtu amuonaye kudhani kuwa ni mtu. Mnyama huyo huzaa kila baada ya miaka 3 au 7 na huzaa mtoto mmoja pekee. Hivyo nguva anahitaji kuhifadhiwa kwa kutovuliwa na kwa manufaa ya kizazi kilichopo na kijacho, ima kuwekwa kwenye maeneo tengefu. Mtoto wa mnyama huyo anapozaliwa huwa na kati ya kilo 153 hadi 200, wakati nguva mkubwa huwa na kati ya kilo 400 hadi 1000, huku chakula chake kikuu kikiwa ni majani. Alikuwa akionekana Dar es Salaam, Kimbiji, Puyuni, lakini sasa haonekani tena, kwani ni mnyama mwenye aibu sana, na anapogundua kuwa maeneo aliyopo kuna binadamu huamua kuhama na kwenda mbali zaidi kwenye utulivu. Kuna simulizi za ajabu ajabu kuhusu huyu samaki. Kwa mfano, wanasema kwamba mvuvi akimvua lazima kwanza afanye naye tendo la ndoa kwa tambiko. Ni kufikirika tu, na wakifikirika ni wengi.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.